Halo, karibu kwenye chaneli yetu ya Elimika Mtandaoni. Jina langu naitwa Agustino Mwogosi. Leo niko hapa kuzungumza na wewe kuhusiana na mfumo wa taarifa za afya unaojulikana kama Electronic Health Records System. Hii ni mifumo ya kisasa ambayo inahifadhi taarifa za wagonjwa. Unapozungumzia mfumo wa Electronic Health Record System, unazungumzia mabadiliko makubwa sana kutoka kwenye mifumo ya zamani ambayo ilikuwa inatumika ya kikaratasi, ambapo mfumo huu sasa wa Electronic Health Record System wenyewe ni wa kidigitali, ambapo unazihifadhi na kushughulikia taarifa za afya kidigitali. Lakini kwa mujibu wa taasisi ya tiba Institute of Medicine, Electronic Health Record System haipaswi tu kuwa sehemu ya kuhifadhi majina au historia za wagonjwa, bali inabidi iende mbali zaidi na kuwa na vipengele muhimu sana vinavyoweza kuboresha utoaji wa huduma afya. Sasa katika video hii tutakwenda kuangalia kazi kuu 8 za mfumo wa Electronic Health Record System na kwa nini ni muhimu kwa maendeleo ya sekta ya afya. Sasa tukianza na katika yale majukumu 8, tukizungumzia jukumu la kwanza kabisa ni jukumu la kuhifadhi taarifa za wagonjwa. Hii tunasema health information and data. Sasa Electronic Health Record System inatoa mfumo wa kidigitali wa kuhifadhi records za wagonjwa. Hii inajumuisha historia za wagonjwa, inajumuisha vipimo na matibabu ambayo yaliwahi kutokea. Sasa hii inasaidia kuondoa hatari za kupoteza taarifa au kuwa na mapungufu yanayotokana na matumizi ya mafaili ya makaratasi. Kwa mfano, unapoenda hospitali tofauti tofauti, mfumo wa Electronic Health Record System unaweza kukuhakikishia kuwa daktari anayekuhudumia anazo taarifa zako muhimu badala ya kuanza upya kuuliza historia yako ya kimatibabu. Katika nchi zetu ambazo zinaendelea bado tuna changamoto ya hii mifumo kuweza kuwasiliana, ni kitu ambacho kinapelekea unapokwenda kutibiwa katika hospitali nyingine, basi unajikuta unaanza tena kusema historia yako ya kimatibabu. Lakini ni muhimu sana hii mifumo iweze kusemana, kwa sababu sifa kuu mojawapo ya mfumo wa Electronic Health Record System ni kuwasiliana kwa mtoa huduma mmoja kwenda kwa mtoa huduma wa pili. Sasa jukumu la pili muhimu la mfumo wa Electronic Health Record System ni usimamizi wa matokeo ya vipimo, tunasema results management. Unapofanya vipimo vya afya, kwa mfano umetoa damu unafanya kipimo au umefanya x-ray, ni muhimu daktari wako aweze kupata matokeo hayo kwa haraka, lakini pia kwa usahihi. Sasa mfumo wa Electronic Health Record System wenyewe unasaidia kuhakikisha kuwa matokeo yote ya vipimo yanahifadhiwa na kupatikana kwa wakati na yakiwa sahihi, badala ya mgonjwa kusafiri au kupoteza muda kuhangaika kuyapata matokeo yake. Kwa hiyo jukumu la pili la mfumo wa Electronic Health Record System ni results management, usimamizi wa matokeo ya vipimo. Lakini jukumu la tatu unapozungumzia mfumo wa Electronic Health Record System ni uwekaji wa maelekezo ya kimatibabu. Hapa tunazungumzia Computerized Provider Order Entry, tunasema kwa kifupi ni CPOE. Sasa mfumo wa Electronic Health Record System unaruhusu madaktari kuandika maagizo ya dawa, tunasema prescription, au kuandika vipimo au kuandika tiba nyingine moja kwa moja kwenye mfumo wa kidigitali badala ya kutumia maandishi ya mikono. Una provide order entry. Sasa hii inapunguza makosa mbalimbali ambayo yanaweza kutokana na maandishi. Kama tunavyofahamu kwamba ukitumia maandishi basi kuna namna ambavyo mwandiko unaweza usiwe mzuri ukaweza kueleweka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo maandishi yasiyoeleweka au unakuta kwamba haya magonjwa yanaweza kushughulikiwa na kuweza kueleweka kirahisi. Kwa hiyo jukumu la tatu la mfumo wa Electronic Health Record System ni Computerized Provider Order Entry, tunaita CPOE. Jukumu lingine unapozungumzia mfumo wa Electronic Health Record System ni msaada wa maamuzi ya kikliniki. Hapa tunazungumzia Clinical DecisionSupport Systems. Electronic Health Record System inaweza kuwasaidia madaktari kufanya maamuzi sahihi kwa kutoa mapendekezo ya tiba, Tunasema some recommendations, au inaweza kutoa onyo kuhusu dawa zinazoweza kuwa na mgongano. Umeprescribe labda dawa fulani ambayo kwa mgonjwa mwingine inaweza ikamletea shida, basi mfumo huu unaweza kukupa onyo au alerts. Lakini pia inaweza ikakusaidia katika kutoa ushauri wa vipimo vinavyohitajika. Inatoa recommendations kwamba kwa historia hii ya mgonjwa ambayo umeirekodi hapa, basi vipimo A, B, C vinaweza vikakusaidia. Kwa mfano, ikiwa mgonjwa tuseme ana allergy ya dawa fulani, mfumo wa Electronic Health Record System wenyewe unaweza kumpa daktari onyo mapema kabisa ili kumwepusha na madhara ambayo hayahitajiki. Kwa hiyo jukumu la nne la mfumo wa Electronic Health Record System ni msaada wa maamuzi ya kliniki, tunaita clinical DecisionSupport systems. Lakini kingine ni mawasiliano rahisi kati ya wahudumu wa afya, tunasema electronic communication and connectivity. Electronic Health Record System yenyewe inaruhusu mawasiliano rahisi kati ya madaktari, wauguzi pamoja na wahudumu wa afya katika hospitali au vituo tofauti tofauti. Hii inamaanisha kuwa ikiwa mgonjwa kwa mfano anapokea rufaa kutoka kituo cha afya A kwenda labda hospitali kubwa, basi madaktari wapya wanaokuwa kule wanaomhudumia wanaweza kuona rekodi zake moja kwa moja kwenye mfumo badala ya kuanza kuuliza maswali yale yale au kurudia vipimo ambavyo vilikwisha fanyika. Kwa hiyo electronic communication and connectivity ni jukumu lingine la mfumo wa Electronic Health Record System. Jukumu lingine kabisa tunalizungumzia hapa kwa mujibu wa taasisi ya afya ya Institute of Medicine ni usalama wa faragha za taarifa. Mfumo wa Electronic Health Record System umeundwa kuhakikisha kwamba taarifa za afya za wagonjwa zinabaki kuwa za siri na zenye usalama. Sasa kwa kutumia teknolojia labda ya neno la siri au teknolojia zingine ambazo zipo kwa ajili ya kulinda faragha za taarifa, basi mhudumu wa afya aliyethibitishwa peke yake ndio anaweza kufikia taarifa za mgonjwa na hivyo kuweza kumhudumia katika hali ya usalama bila kutweza utu wa mgonjwa. Jukumu lingine tunapozungumzia mfumo wa Electronic Health Record System ni ufikiaji wa taarifa kwa mgonjwa, tunasema patient access to information and education. Katika baadhi ya nchi wagonjwa wanaweza kuangalia rekodi zao za afya kwa kutumia simu au kompyuta. Ingawa hii bado kiuhalisia tukiangalia haijatekelezwa sana kwa kiwango kikubwa katika nchi, hasa hizi nchi ambazo inaendelea, lakini hili ni hatua muhimu kwa sababu inampa mgonjwa nafasi ya kuwa na uelewa mzuri wa masuala ya afya yake mwenyewe, lakini pia kushiriki kikamilifu katika maamuzi ya matibabu yake. Kwa hiyo mfumo wa Electronic Health Record System inabidi uwe na sifa za kuweza kurahisisha ufikiaji wa taarifa za mgonjwa, nasema patient access to information. Ya nne, jukumu la nne kabisa tunapozungumzia mfumo wa Electronic Health Record System, tunazungumzia uchambuzi wa takwimu za afya, tunasema report and population health management. Sasa kwa kutumia data kutoka kwenye mfumo wa Electronic Health Record System, vituo vya afya vinaweza kutathmini mwenendo wa wagonjwa, kubaini upungufu wa dawa, kupanga rasilimali zao kwa ufanisi zaidi. Kwa mfano, ikiwa hospitali au kituo cha afya au taasisi yoyote ya afya inaona kuwa wagonjwa wengi wanaugua ugonjwa fulani msimu fulani katika mwaka, inaweza kupanga kununua dawa mapema ili kuhakikisha kuwa hakuna upungufu wa dawa wakati wa mlipuko wa ugonjwa huo. Kwa hiyo hizo tunazungumzia majukumu nane. Kwa ujumla mfumo wa Electronic Health Record System ni zana muhimu sana katika kuboresha huduma ya afya. Unasaidia kuhifadhi taarifa, kuboresha ushirikiano wa madaktari, kuhakikisha usalama wa data za wagonjwa. Lakini kama tulivyoona kuna changamoto kama vile miundombinu duni, kuna gharama za utekelezaji na ukosefu wa mafunzo kwa hawa watumiaji. Zipo tafiti mbalimbali ambazo zimeonyesha Hizi ni changamoto nyingi sana ambazo zinasababisha kutokuwepo au kushindwa kwa huu mfumo kutumika kwa ufasaha au kwa ufanisi, effective use au effective implementation ya huu mfumo. Kwa mfano, tafiti kama zilizofanywa na mtafiti Agustino Mwogosi zinaonyesha zipo changamoto, kwa mfano miundo mbinu duni, gharama za utekelezaji au gharama za kuweka hii mifumo kuimplementi, lakini zaidi zaidi watumiaji wa mifumo hii pia wanakosa elimu. Sasa Tanzania kama nchi ina fursa kubwa sana ya kutumia mifumo hii kwa ufanisi, lakini ni muhimu kuhakikisha kuwa mifumo iliyopo inatekelezwa kwa usahihi na kuzingatia mahitaji ya sekta ya afya. Tumeona katika nchi yetu kama Tanzania kuna mfumo kama Gotomis ambao kila leo umekuwa ukiboreshwa kuweza kumiti zile standards zinazohitajika. Lakini kwa mujibu wa taasisi ya tiba, Institute of Medicine, tunaposema mfumo wa afya uko effective au mfumo wa afya ni bora zaidi na unafaa kutumika, basi mfumo huo inabidi uzingatie majukumu hayo nane ambayo tumeyataja. La kwanza likiwepo ni kuhifadhi taarifa za wagonjwa, lakini la pili usimamizi wa matokeo ya vipimo, results management. La tatu ni uwekaji wa maelekezo ya kimatibabu, tunasema computerized provide order entry. Lakini la muhimu pia msaada wa maamuzi ya kliniki, clinical DecisionSupport, na yenyewe ni jambo muhimu kabisa. Pia urahisi wa mawasiliano kati ya wahudumu wa afya, tunasema electronic communication and connectivity. Bila kusahau usalama wa faragha za afya, tunasema patient safety and security. Pia ufikiaji wa taarifa za wagonjwa, patient access to information and education, wagonjwa waweze kuweza kuzipata taarifa zao, kuziangalia na kushiriki katika kutoa maamuzi ya kimatibabu. Lakini la nane ni uchambuzi wa taarifa za afya kwa maana ya reporting and population health management. Sasa je, unafikiria nchi yetu ya Tanzania hapa na mifumo iliyopo, je, inatumika kikamilifu? Embu tuambie katika sehemu ya maoni hapo chini kwamba tunapozungumzia Afya Pro, tunapozungumzia MediPro, Jiiva, tunapozungumzia Gotomis, tunapozungumzia CareTrax kama mifumo ambayo ipo katika nchi yetu ya Tanzania, unavyofikiria wewe, je, ina hizi sifa nane ambazo zimetajwa na taasisi?